Wananchi wa mji mdogo wa Mbalizi wilaya ya Mbeya wameiomba serikali kuchunguza athari zinazoweza kuwapata kufuatia uwepo wa inayodhaniwa kuwa ni kemikali aina ya sulfur dioxide iliyosambaa eneo la mlima Iwambi baada ya ajali ya malori iliyotokea hivi karibuni.
Bado sana. Mimi nahisi wangeomba labda tena gari la fire lije lipige maji lisafishe kuanzia eneo lililoanza la tukio mpaka mwisho wa tukio.
Ni mlima wa mauti, ndivyo tunavyoweza kusema katika mkoa huu wa Mbeya, na ni mlima ambao unafahamika sana kwa wasafiri kadhaa. Na eneo hili hivi karibuni kuna ajali imetokea ambayo imemwaga pia sumu aina ya sulfur. Kemikali hiyo inasadikika kuwa na athari kwenye mwili wa binadamu na viumbe hai, ikiwemo mfumo wa hewa, ubongo na vinginevyo. Baadhi ya wananchi wanasema,
Aisee, siku ile nakumbuka tumefanya kazi kwa shida sisi kama bodaboda, tukibeba abiria tukipandisha ule mlima wetu wa Iwambi, ilikuwa ni machozi, tunalia tunalia, hatuelewi tatizo ni nini. Hatimaye baada ya muda tunakuja kujua kumbe tatizo ni ile salfa. Imetutesa sana na imetuumiza sana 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 sana, hasa mimi kama bodaboda.
Ile kemikali na hatuelewi kwamba ile kemikali kama itakuja baadaye kuja kutuasili macho, itabidi tuje tuulize ile kemikali ni ipi, kwa sababu mpaka leo tukipita pale pana harufu mbaya sana, na ile harufu mpaka leo haijatoka. Alafu sisi wote ambao tulipita kipindi kile ambacho ni cha ajali, hadi macho alikuwa anatuuma, yani tulikuwa kama mtu amechomelea, macho anamuuma, yani ukikaa tu kidogo unaona kama kuna mchanga, macho unaanza kulia peke yako. Kwa hata mimi mwenyewe imeniasi kama siku tatu mfululizo macho yalikuwa yananiuma.
Maoni yangu mimi ni kwamba wana watufanyie utafiti, waje watoe yale matakataka ambayo yapo pale.
Hasara yake yale madudu, unapopanda unaenda Iwambi unapandisha. Kama unapandisha unakutana na gari kubwa inapandisha. Kama gari kubwa inalopandisha unakutana na gari ile labda exhaust yake imeangalia chini, yanapuliza yale madudu, no unapopandisha na pikipiki, kwa yanakuingia machoni, machozi yanaanza kutoka, unazidi kupandisha. Kwa hasara yake tunaumia sisi tunaotembea na miguu, tunaumia tunaoendesha bodaboda. Tunaumia yani tunaumia sana.
Na mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Kutoka hapa katika mlima wa mauti ama maarufu kama mlima wa Iwambi, mimi ni Gordon Kalulunga wa Nyikani TV.